Kaka vipi unioni au?
Hiyo siku maana kakuvamia yenyewe.
Kaka acha dharau.
Dharau gani?
Kwa hiyo umepita umenigonga futi njia sikuoni ndio maana nimekugonga.
Sasa mimi
Wewe una akili sawa sawa kweli wewe?
gonga.
Wewe unajielewa wewe? Wewe kaka chizi nini wewe?
Ndio najielewa. Nimekugonga tumegongana.
Wewe umenigonga. Mimi kwa natembea sijakuona wewe umenigonga.
Nimekugonga basi kama umenigonga bado tumegongana.
Kaka usilete utaila ujue.
Utaila gani?
Wewe kama chizi mimi mwenzako kunivuruga.
Vurugwa tuone.
Kaka samahani.
Vurugwa.
Kaka samahani.
Wanafunzi, sasa leo tunajifunza namba nzima, sawa eh? Namba nzima. Wanafunzi wote nini maana namba nzima? Hapana. Sasa tuna namba nzima? Ndio. Okay. Mbona huko nyuma sana wanafunzi huko? Hivi huyu Kibeko kila siku mimi nimekuwa mtu wa kuelekeza, kutoa maelekezo. Lengo huyu Kibeko hivi Kibeko huyu Kibeko huyu kama mtakuwa mnamuiga tabia zake, wanafunzi wenu mtakuwa mnapotoka. Sawa? Ndio. Sitamani mwanafunzi yoyote aige tabia za Kibeko, sawa? Ndio. Kibeko hana tabia nzuri. Tunaelewana? Ndio. Haya, turudi kwenye nini? Kwenye kufundishana, sawa? Okay. Kimya. Wewe. Nani amenichapa?
Sasa mwalimu, si tupo huku. Hatuna hata fimbo, nani atakaye kuchapa?
Ah, sawa. Tuingie darasani. Tuingie darasani. Andika maswali hapa.
Leo shangazi naye hatoki jamani. Eh?
Mbona msusubiri jamani? Yaani usubiri tu hapo unaona shida. Subiri waje tuongee tuondoke.
Hayo unaongea tu. Mwanzo nataka nikawa ndoa yangu.
Wewe naye ndoa bongo.
Mbona ndoa?
Jamani nimechoka, nimevumilia, nimeshindwa. Yaani mimi hapa naondoka. Ingawa ndoa yangu ndio yenyewe ndio kwanza changa. Ah. Fanyeni mambo yenu eh. Shamaliza. Kesho narudi shule. Ila useme sio waone.
Yaani mwalimu unaondoka kweli?
Sawa mwalimu mtiifu.
Eti shule. Shule mimi siendi. Wewe utaenda wewe. Na muda huo.
Tena na mimi Yesu nilikuwa silipendi ni mwalimu lile basi.
Oh, unampenda? Mimi namchukia kama ni yaani kisa mwalimu sio isha mbona kashika? Hawezi.
Ndio hivyo hivyo tu tena.
Oh, shangazi yako mbona hatoki?
Labda na Mungu utajuaje?
Wewe naye Kama unaimba nyimbo kitu gani? Umbea tu.
Sasa tusiseme.
Tuseme wewe mbea anajua.
Sawa
Ndio.
Ehe kakaangu mie. Vipi ulifanikiwa kwa ulipoenda?
Wewe acha tu dada yangu. Majanga juu ya majanga.
Majanga gani tena kakaangu?
Yaani kilichonikuta ndugu yako. Yaani leo ndo nimeona kitu cha ajabu tangu nizaliwe.
We kaka, kitu gani tena?
Kama unavyojua ndo kama nilivyokuaga nilikuwa naelekea kwa wifi yako. Tukawa tunawasiliana vizuri tu. Kanielekeza bwana sehemu fulani hivi na hivi. Ghafla tu nakaribia sehemu husika. Ghafla tu naona simu yake haipatikani. Lakini muda huo na karibia karibia kufika na ile mitaa alionielekeza. Kapiga sana nikahisi labda mtandao.
Nikaja nikapiga kama zaidi ya mara sita, nikaona haipatikani. Sasa nikajiongeza, nikasema ngoja niende kwa kuulizia ulizia. Dada, ya dunia inatisha. Nimekutana na mkaka tu, sijui mvuta bange, sijui mvuta skanka, nilikuwa sielewi. Umeona? Yaani laiti ningejua hata nisingemsimamisha kumuuliza chochote. Nikamuuliza, bwana, ndugu yangu, mimi kuna sehemu nataka kuelekea hivi na hivi. Akanambia, oh, mimi namjua. Unamjua? Ambia basi vizuri. Kwanza nipe simu yako nimpigie. Nimemgaia akanichenjia bwana. Jamaa kumbe muuni tu, mvuta bange tu, sijui mvuta skanka tu, simuelewi elewi. Jamaa cheki na yoyote dada. Jamaa na sura ngumu dada. Akanitolea panga. Akanichukulia simu dada. Akanipiga sana, akanigaragaza sana, miksa kunitishia kunichoma na bisu. Yaani hata huko safari yenyewe tena imeshindikana dadangu, sikuweza tena kwenda. Ningeendaje tena? Yaani hapa kwenye yani hata sielewi. Naona tu mikosi juu ya mikosi, hata sielewi shida gani familia yetu dada.
Mungu wangu wewe. Yaani familia sio ina mkosi gani jamani? Dada yako ndo mie ndo amekufa. Wewe tena unategemea labda mdogo wangu tu. Sisi sio bure tumeogwa.
Kikubwa dadangu, tusikate tamaa na changamoto ambazo tunazopitia. Kweli kuna muda tunahisi kama tumerogwa, lakini hatujui labda Mungu anatupitisha katika hii mitihani, labda ana malengo gani. Kikubwa tu tumshukuru Mungu, tusikate tamaa. Na dadangu, kweli unapitia changamoto mpaka mimi mwenyewe kuna muda nakuonea huruma, lakini ndo sina jinsi. Familia yetu hata sielewi aloturoga nani wewe jamani.
Naamini Mwenyezi Mungu atatupa. Kama ni riziki yetu tutafanikiwa.
Dada wala tuachane nayo, maana tunavyozidi kuyaongelea yanazidi kutuumiza. Vipi? Umepika nini?
Pika na maharage.
Basi dada, naomba basi chakula kidogo maana sielewi.
Sawa, sijali kakaangu, ngoja nikuandalie chakula.
Bibi, juzi tumekutana na Kisanga na leo pia tumekutana na Kisanga.
Kisanga gani hicho mlichokutana nacho?
Shida yetu ni Kibeko ni mchawi.
Ndio.
Ha? Uchawi shoga yenu kaanza lini? Na ilikuwaje? Kivipi yani?
Ndio tujiulize.
Kauanza leo.
We.
Yaani leo tuko shule pale. Yaani ametokea live bila chenga.
Ni watoto wa siku hizi nyinyi.
Sio bibi kweli
Mmemuona wapi?
Shuleni yani katokea live bila chenga.
shuleni
Kamchukua na mwalimu.
Kayeyuka mwalimu.
Ndio.
Mwalimu kabisa kayeyuka.
Ndio kayayuka.
Na Kibeko.
Kachukuliwa yani kiuchawi yani kachukuliwa. Maajabu. Dunia imekwisha. Watoto wadogo wamekuwa wachawi. Yeah.
Nauliza tena.
Haya.
Alafu ujue juzi ya Kibeko kuja pa nyumbani kwetu sijekaa yeye ndo kamfanya mamangu ni mgonjwa.
Yaani haya masuala ya mgonjwa achana nayo. Masuala ya mamako kuumwa achana nayo kabisa. Unanielewa?
Alafu bibi, mimi na swali nataka nikuulize.
Uliza.
Eti uchawi una raha gani?
Unaniuliza hivi kivipi yani?
Mimi maana yake naona Kibeko shughuli yetu anapata raha.
We!
Yaani anakaa yai.
Ishia hapo hapo.
Saa nyingine anarudi. Akikaa yai, yaani natamani hata mimi mwenyewe ni mchawi.
We! Uchawi hauna raha. Wewe unaona raha pe? Yeye akifanya fyo kaondoka fyo ndio unaona raha wewe. Haina raha uchawi hata siku moja.
Kwani bibi, umejuaje kama una la? Au nalo kwa mchawi?
Wewe kwa hiyo unaona una raha ule uchawi. Mimi sijawahi kuwa mchawi. Lakini na mimi nasemea tu hauna raha. Wanapata shida wale pale. Hauna raha hata kidogo. Tena msije mka nani vile wanavyo ya fya fya. Mkaona wanapata raha. Hakuna. Msijidanganye.
Lakini vile ukitaka kwenda hata Marekani si unaenda jamani?
Unaenda. Very simple kabisa.
Unaenda. Ndio. Maana kitaka wanayuka.
Ah.
Wanarudi.
Unamkuta mtu anakula na chakula.
Ah, shemela, shemu kama shemu.
Niambie shemeji yangu.
Ah, safi. Kuna baya shemeji.
Nakiona shemeji cha mtume huko.
Ah. Yeah, ndo hiki. Najua wewe umekaa huko ndani, pua zako zimenusa ubwabwa wangu hapo umekuja. Haya.
Ah, shemeji tena mimi kwenye sekta hizo tena. Akaniambia nini? Najua ni kwa akisikia sikia kinanukia shemeji hapa na hapa hapa. Ngoja ndio shemeji yangu kwanza. Mambo sio mengi.
Haya shemeji, usijali kikiiva yani tunakula.
Wewe usiniambie.
Hivyo.
Tuachane na shemeji. Hivi shemeji, hivi unampenda kweli Msukuma?
Yaani shemeji, ulivyotaja neno Msukuma, ah, I say. Yaani umenikosha. Unajua kunikosha?
Wewe usiniambie.
Yaani ninavyompenda Msukuma. I say sije kupenda mwanaume kama vile. Yaani nampenda. Unajua maana kumpenda wewe? Na yaani kwa ile tukio nililofanya pale shemeji, hata sijui itakuwaje. Yaani hata sijui nikionana naye hivi, sijui ataniambia nini. Yaani naogopa. Ila mimi naomba kwako shemeji. Kwani shemeji yangu naamini utanisaidia.
Wewe shemeji, kuhusu swala hilo hata usijali. Ila kwa vibweka vile ulivyomfanyia, sidhani huyo jamaa anakawaka, ana hasira.
Sina maana nimekwambia kwa shemeji yangu nisaidie.
Swala la kusaidia mimi nitakusaidia, lakini sasa unajua shemeji mkono tupu wa lambu.
Sasa shemeji, mimi nikwambie kitu. Mimi naona hapa tusilete kona kona. Mimi nakupa 15,000 kesh.
Shemeji, 15,000 hela gani na wewe? Yaani unafikiri kwa kwenda kumshawishi Msukuma sio kazi ndogo. 15,000? Ah, shemeji ongeza ongeza kidogo.
Mimi nishakujua. Nakupakulia poti la ubwabwa na kujazia na maharage na 15,000 kesh.
Hapo kwenye cha mtume hapo shemeji sina baya. Wewe ni pakulia hapo, kwenye kipoti hapo kwenye hela ongeza shemeji. Kwenye hela ndogo.
Nitaongeza wali, mimi nitakupakulia nikuletee hapo mlangoni kwako.
Sawa shemeji.
Sawa shemeji. Shemeji ufanye hivyo basi, si unajua mimi nampenda yule.
Sawa shemeji, sawa imeisha hiyo.
Haya.
Niachie mimi.
Sawa. Mungu wangu, Msukuma akifika.
Machekechea yuko wapi?
Atakuwa amelala mkuu, hajaamka.
Amelala. Yeye anawaza kula tu ila kuja kwenye kikao ah.
Amelala mkuu, hajaamka.
Amelala. Nani aliyomfunga mwalimu Kani Ilizi?
Mkuu, ni mimi hapa, naomba unisamehe sana mkuu.
Ni wewe. Kwani uje kuniuliza kwanza mimi afu ndio uende ukamfunge?
Mkuu, nilikuwa tu na test uchawi wangu umekomaa au bado.
Takiwa uje kuniuliza kwanza mimi. Mimi ndo nikuruhusu nenda au acha. Umeelewa?
Sawa mkuu, naomba unisamehe. Nisamehe sana mkuu.
Siwezi kusamehe. Na wewe utatumikia adhabu kama mama chekechea.
Adhabu tena? Mkuu nisamehe. Nisamehe mkuu.
Simama. Sisamehegi makosa ya kijinga. Nusu afe, nisingemchapa zile fimbo, nusu afe. Na ungehusika na kifo cha mwalimu wangu.
Naomba nisamehe mkuu. Sirudii tena.
Umeelewa?
Sirudii tena mkuu, nisamehe.
Mwisho na leo. Ufanye uchawi wako uje uniulize kwanza mimi.
Asante. Asante.
Sisamei. Simama. Na hilo papai vipi?
Mkuu, ili naenda kula nyumbani.
Tupa! Tupa haraka sana. Mshenzi mmoja. Ole wako urudie tena. Ili ni onyo. Ole wako urudie tena. Umeelewa?
Sawa mkuu, sawa. Sasa huyu mkuu jamani, mbona ananifanyia mambo kama haya tena, maajabu mara hivi mara chekechea na yeye ajaje. Jamani. Uchawi una kazi.